Jambo lingine ni mambo ya disco matanga. Disco matanga hairuhusiwi Kenya mzima. Kwa sababu gani? Mambo ambayo yanafanyika katika matanga ya leo si kama matanga ya zamani. Ukiangalia kitendo ambayo kilifanyika Chepyuk, hao vijana walikuwa kwa wimbo na walikuwa na visu. Wakasa kwa roto ni jakyole, nyonyo ni jakyole, wananulia nani hiyo mavisu? So nataka kuonyesha wakati kutakuwa na disco matanga, ndio wataonyesha kwamba kisu yangu iko na umaarufu sana. So tafadhali, tunapokataza disco matanga, tunakataza kwa sababu. Jambo lingine kuhusiana na vijana. Vijana, niko na nyinyi ngangari kabisa. Sitawawacha, mimi ni kijana mwenzenu na najua manjia zenu. Nitakabiliana na nyinyi vilivyo. Ngoge unyekano, mkono ya serikali ni mrefu, itakufikia. Ngoge mwe Uganda, tutakupata. Yoge labat Chebiyu, magenyoru. Yoge forest, tutakupata. So jaribu tu kutengeneza njia yako ikuwa mzuri. Mi biikab kanisa, mi wachungaji. Oba kanisa, olarinya ole mi sabondo, lakini achek ambole basang, hakuna mami ole sabondo. Huku ni kunyorosha wewe vilivyo. Ngasa biikab kanisa tushirikiane. Yakisorwa achek sobo kena mbolo. Angowe vile chairman baba yangu ameongea hapa. Inspection iko inaendelea. Hata juzi mliangalia gari ya DC na gari ya Director of Education ilikuwa inazunguka, wanakagua mashule kutayarisha kupokea watoto ambao wako wanaenda grade 7. So tuko na list ya hao watoto ambao walifanya grade 6. Ole wako mzazi ambao utapatikana naye. Serikali imeweka pesa mingi, rasilimali mingi sana kwa hao watoto. So wewe ukikaa na hiyo mtoto kaleka wewe sirte. Tuko na fununu tayari, wengine wamepanga watoto waende waandikwe kuwa maid. Wakiripsalaka tukambu chorbatai. Tuko na hiyo habari. Hata kuna wengine nilienda kutoa forest ndio kuja wakaandika mtihani. Yaani kweli ama uongo? Sasa wewe jaribu kupeana tena huyo mtoto. Yeye ilikuwa ni uonyo, lakini ukipatikana tena sheria itakuwa juu yako. Okengia na masomo. Masomo ndio kitu ambayo italeta maskini na tajiri wakulie kwa meza mo. Lakini atebere ngala kuskusani ayele majesi longu. Masomo itarahisisha mambo yote. Sasa tuko na scholarship. Hamuja apply. Sorry, ile kila, oh, kamiarin mheshimiwa. Kamiarin mheshimiwa Lusaka, kamiarin mheshimiwa Chemion. No, apply hizo bursary, ndiposa jina lako litakuwa mahali pale. Wakati wanafanya vetting, wajue kwamba jina lako iko ndio upewe. Kuna sisi mahali tuna recommend ya kwamba huyu anatosha. Na sijaona wengi wakikuja, mpaka tunapiga simu na fulani, mbona hakuji? Umeja kuwekea simu kweli? Mbona kibarbarge ngo shamba system ambayo itako? Shamba system inakuja na kwenda. Lakini kitu ya maana ni ujuzi na elimu ambayo utakuwa nayo. Rega zina raje kap kitu. Saizi mimi sina shamba yenye baba ananikawia. Kia kuboroshe ploti ine. Sasa niko najipanga saa hizi ninunue shamba yangu. Ndio lego kikwane sasa nakuja pewa nini? So ni elimu ndio kitu ya maana sana. Kama mtu ako na pesa yake, ataishi maisha yake. So kasoma biikab Kaboiywo kwa ujumla. Tukuwe na ujuzi, tukuwe na elimu, aketese ng'alekab shamba system. Ndiposa Kaboiywo yetu itaheshimika.